Marks zinazoruhusu aende chuo kikuu. Na ni kweli hizo hatua zote mtoto wake alipita. Alipofika chuo kikuu, anapomalizia ile mtoto, lile tatizo likahuishwa, akagundua, ala, kumbe niliweka pozi tu. Anja sasa, wewe kansa nisikie, sina mkataba na wewe tena, wala sitakufa na unaitwa kansa tena, wala sikubali, sikusikii popote pale. Usijipenyeze kwenye kipele, kwenye ngozi, kwenye mwili, kwenye nini, na kukataa jumla. Kansa ikamuhama, kaja kufanya vitu vingine tu. Amen. Hiyo ndio imani, ndio somo la Jumapili. Huo ndo ubabe wa Jumapili. Maanake unaamini kile unachoamini unakifanyia kazi. Na jifunze kuamini mambo ya vizazi vingi, jifunze kuamini mambo ya miaka mingi. Usiwe na malengo ya kinyonge. Naomba wana wa Mungu wa huduma hii muwe mna malengo makubwa makubwa, msiwe na vilengo vidogo vidogo. Sikilizeni, 2027 kuna tukio gani Tanzania? 2027 mwakani tuna tukio gani hapo? Naona sasa. Sikiliza, lazima ujue na dunia inazungukaje. Sawa? Amen. Lazima ujue tunataka kufanikiwa. Ngoja nikwambie, mafanikio yana macho. Mafanikio sio kipofu. Kuna AFCON mwakani kwenye mambo ya mipira dunia, Afrika yote itakuwa Tanzania. Umejiandaje kuwa na genge kubwa zuri la kuuza matunda, matikiti, mapapai super yaliyopangwa? Umeanza, umechukua hatua gani ya kutengeneza? Kila siku unaweza kuwa una, kila siku inapozama mpaka AFCON inaisha, kila siku jioni unapoenda kulala una 100,000 umeshaingiza. Wanapoondoka una milioni karibu 40, 50, 60. Mafanikio ni mkakati wenye akili iliyo safi. Tuko pamoja good luck. Yes. Huo ndio ukweli sasa. Nyie wasukaji mmejiandaje saluni zenu? Lazima tujue mmejiandaje kunadi sanaa yako, uwezo wako. Jifunze kuchoma kuku kimataifa. Kuku wa kienyeji ameokwa sawa sawa. Tutakuwa na wageni wa kutosha. Na naamsha akili. Ndio ni kitu kilichokuwa tunahubiriwa Jumapili. Kwa hiyo hamna kufa hapa. Hapa hamna mtu kupotea. Ukili. Kwa hiyo jifunze kutengeneza malengo mazito mazito. Usitengeneze vimalengo vya elfu mbili mbili. Ndio maana mtu anayeamini 2,000 sadaka yake, sababu ndio imani yake. Kwa anaamini katika 500 sadaka yake amejitahidi sana 1,000. Amejitahidi sana sana. Tena hiyo 1,000 anatoa kwa anapiga mahesabu. Lakini anayemwamini Mungu ndiye anayempa. Anayemwamini, ngoja, huwezi kumpa Mungu kama humwamini. Hata utoaji, mtu unatoa kwa jinsi unavyoamini. Kama huna imani huwezi kutoa, kwa sababu unatoa na Mungu anakupa saizi ya utoaji wa mtu. Lakini cha pili, lazima uamini unamtolea nani. Toa mawazo unampa mtu, weka mawazo unamtolea Mungu. Ndio maana nikawaambia 2026 lazima uwe una madhabahu sahihi. Cha pili, lazima uwe una mchungaji sahihi. Cha tatu, uwe na ushirika na hiyo madhabahu.
Cha nne, ujitiishe kwenye ile madhabahu. Amen. Utaona tayari matokeo ya kiroho unaanza kuyapokea. Sa Mungu yeye si mtu aseme uongo ajute, na wala si mwanadamu aseme nini? Aseme uongo. Kwa hiyo nataka twende tufanye maombi mafupi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hilo nilikuwa najaribu tu katika kupita na somo langu, hatua saba za mafanikio kama kanisa, kama huduma, kama familia, kama kampuni, kama biashara na wafanyabiashara. Amen. Lazima wapitie hizi hatua. Sasa hatua saba sijazifika bado. Hapa nilikuwa bado napita tu, sawa? Yaani hapa nilikuwa hizi, huu ni utangulizi tu, lakini hatua zenyewe ziko huko mbele, sawa? Kuna mambo saba nitaenda kuliongelea moja baada ya jingine, sawa? Namna Joshua alivyofanikiwa, na tumemchukua Joshua kama mfano, sawa? Na nimemchukua Joshua kama ndo wewe kwenye familia yenu, kwenye ukoo wenu, kwenye taifa hili la Tanzania, kwenye mtaa mnaokaa, wewe ndo Joshua wa huo mtaa. Unaweza kuleta salama wewe, unaweza kuleta ufumbuzi kwenye ule mtaa, watu ukabadilika kabisa. Naomba wakati wengine kwenye ule mtaa yameshindikana kutokea kwao, wewe kwako mwaka huu yatokee. Ndo ninakwambia lichukue neno la Mungu lilete kwenye yale mazingira. Hapa watu hawaolewaji. Sasa nalichukua neno la Mungu linalosema, oh, Mungu anasema na mimi hapa. Tusome neno hili Warumi sura ya 10. Neno limenijia moyoni mwangu. Bado Mungu leo Mungu anatembea na siku kitabu cha Matendo cha Warumi sura ya 10. Angalia mstari wa 5 mpaka wa 8. Haleluya. Nimeisikia, yani imekuja ndani. Namna ya kufanyia mazingira, mazingira uiambie nini? Warumi 10
10 mstari wa 5.
wa 5 mpaka wa 8. Twende mstari kwa mstari.
Neno la Mungu linasema, kwa maana Musa aliandika juu ya haki itokayo kwa sheria, ya kuwa mtu afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo.
Yes. Ataishi kwa hiyo. Mstari umeisha wa 5. So,
Bali ile haki ipatikanayo kwa imani na bali haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi.
Yanena hivi. Sikiliza hapo sasa. Yanena hivi.
Usiseme moyoni mwako.
Usifanyaje?
Usiseme moyoni mwako.
Rudia tu wote, usiseme.
Usiseme moyoni mwako.
Rudia tena.
Usiseme moyoni mwako.
Usisemeje? Twende.
Ni nani atakayependa?
Panda.
Ni nani atakayepanda kwenda mbinguni? Yaani kumleta Kristo chini?
Yaani kwenye yale mazingira yako.
Au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimu? Yaani ni kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu. Imeisha.
Haya, mstari wa 7 sasa twende.
Huo wa 7, wa 6 na wa 7.
Okay, asante.
Wa 8 anasema, lakini yanenaje?
Lakini yanenaje?
Lile neno li karibu nawe.
Lile neno li karibu nawe.
Katika kinywa chako.
Katika nini?
Kinywa chako.
Sio katika bega.
Katika kinywa.
Sio katika kichwa.
Hapana. Katika kinywa.
Sio katika mguu.
Hapana.
Liko katika nini?
Kinywa chako.
Kwa hiyo kumbe liko kwenye mdomo unachokiri. Ehe.
Na katika moyo wako.
Kumbe liko kwenye ulimi na liko ndani kwenye moyo. Ehe.
Yaani ni lile neno la imani.
Yaani Yaani ni lile neno la imani
tulihubirilo.
Tulihubirilo. Mstari wa 8 umeisha. Asante. Huo tu. Sikia sasa. Kwenye mtaa wako hubiri neno la imani. Kwenye hicho ambacho kigumu kwako kihubirie neno la imani.
Na hilo neno la imani haliko mbinguni, hilo neno la imani haliko kuzimu, maana umeonywa usiseme moyoni mwako. Kwa hiyo kumbe watu huwa wanasema si hapa nani atanisaidia, hapa si nani atafanya hivi, hapa si nani atafanya, si una tunavyojichanganyaga. Lakini kweli nasema hivi, usiseme moyoni mwako nani atakayepanda mbinguni akamlete Yesu kwenye mazingira, wala usiseme moyoni mwako nani ataenda mpaka kule kuzimu akamlete Yesu juu. Kwa nini unamtaka Yesu aje? Unamtaka aje kwenye yale mazingira atatue shida. Sasa anasema bali lile neno li karibu nawe, tena analisema lilipo, halisemi liko kwenye mkoba wako, halisemi liko kwenye begi lako, halisemi liko kwenye sanduku lako, halisemi liko kwa baba mdogo wako, halisemi liko kwa baba mzazi, halisemi liko kwa mchungaji. Anasema liko kinywani mwako na moyoni mwako. Basi. Tutoke kwenye mazoea mabaya. Kuna watu wameathiriwa na mitaa.